Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya hii ni miongoni mwa wilaya sita zinazounda mkoa wetu wa Arusha. Wilaya yetu ya Monduli ina kata 20, vijiji 62 na vitongoji 236. Pia ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 6419. Upande wa kaskazini inapakana na wilaya ya Longido, mashariki imepakana na wilaya ya Arumeru, kusini inapakana na wilaya ya Simanjiro, magharibi inapakana na wilaya ya Karatu na Ngorongoro, na kusini magharibi inapakana na wilaya ya Babati. Wilaya ya Monduli ina jumla ya wakazi 227,585 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ikiwa wanaume ni 104,742 na wanawake ni 122,843. Hali ya ulinzi na usalama. Hali ya ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao katika wilaya yetu ni shwari, na shughuli kuu ya wananchi wa wilaya ya Monduli ni pamoja na kilimo, ufugaji na biashara, ambapo 80% wanategemea ufugaji, 15% wanategemea kilimo na 5% wanategemea utalii na biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Monduli kwa kipindi cha mwaka wa fedha wa 2021/2022 hadi kufikia Juni 2025, tumepokea fedha kutoka serikali kuu, wafadhili mbalimbali na mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 46.4, ambazo fedha hizo ni kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 32.5 kilipokelewa kutoka serikali kuu kama ruzuku kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021/2022 hadi Juni 2025 kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali. Moja, ujenzi wa jengo la utawala wa halmashauri ya wilaya ya Monduli kiasi cha shilingi bilioni 3.2 kilipokelewa na kutumika. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za msingi kiasi cha shilingi milioni 829 kilipokelewa na kutumika. Ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za sekondari kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kilipokelewa na kutumika. Na katika utekelezaji wa shughuli za elimu bila malipo wa elimu ya msingi na sekondari kiasi cha shilingi bilioni 19.8 kilipokelewa na kutumika. Ununuzi wa vifaa tiba katika vituo vya afya na zahanati shilingi bilioni 1.1 kilipokelewa na kutumika. Ujenzi na ukamilishaji wa zahanati, vituo vya afya na ukarabati wa hospitali kongwe kiasi cha shilingi bilioni 2.2 kilipokelewa na kutumika. Uchocheaji wa miradi ya maendeleo kupitia fedha za mfuko wa jimbo kiasi cha shilingi milioni 258.9 kilipokelewa na kutumika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani ya halmashauri kwa kipindi cha mwaka wa fedha wa 2021/2022 hadi 2024/2025 kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kilikusanywa na kupelekwa katika miradi ya maendeleo katika vyanzo vya mapato ya ndani katika kipindi cha mwaka wa fedha ambao nimeutaja kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia halmashauri kiasi cha shilingi milioni 890 kilipokelewa kutoka serikali kuu ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali, nayo ni kama ifuatavyo: umaliziaji wa mabweni katika shule tano za sekondari kiasi cha shilingi milioni 240. Umaliziaji wa bwalo katika shule moja ya sekondari zilipokelewa kiasi cha milioni 40.